Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Neresha Witi. Tuanze mahakamani. Itamlazimu mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya atimize masharti magumu kabla ya kesi yake matamshi ya chuki kufutiliwa mbali. Hii ni kulingana na mahakama ya Nairobi iliyoamua mapema leo asubuhi. Hakimu mkuu mwandamizi wa Milimani Paul Mutai alikataa kusitisha kesi dhidi ya mbunge huyo, badala yake akimwamuru kuomba msamaha kwa umma na kushiriki kampeni ya amani kwenye mitandao yake ya kijamii kwa siku 14 mfululizo. Uamuzi wa hakimu huyo umekuja baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kukataa kufuta mashtaka hayo chini ya kifungu cha 87 ibara ya A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, akitaja suluhu ya nje ya mahakama kati ya Salasya na Tume ya Uwiano na Utengamano wa Kitaifa NCIC. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka kupitia mwendesha mashtaka Nora Achieng alikuwa ametuma maombi ya kutaka kesi hiyo iondolewe, akirejelea makubaliano kati ya mbunge huyo na tume ya NCIC kutatua mzozo huo nje ya mahakama.
No evidence provided that there is compliance with that directive. I therefore direct that the same be done within 14 days from today. That is, the parties to hold a joint well-publicized press conference on a venue and a place to be communicated by the Commission, in which the accused shall communicate to the public his apology. Secondly, the respondent, that is the accused person, to participate in a social media campaign during which the accused shall advocate for peace, cohesion, and integration within the country. And I lastly direct that the evidence of such activities be provided.
But this one is a very major milestone, as it's going to save the court's time. And this is what we were looking forward to, that many cases that are in court, if we can find alternative means of solving the getting justice to whoever that is in an issue that needs to be addressed, then if there is a way we can really save a lot of time of the court. And I think the court should advocate for this, because why should we go all round and yet we can do and solve a problem maybe and do justice to maybe whoever.
Tukiondoka mahakama.